Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi Sports? Jina langu ni Mwanaidi Ramadhani Ali na leo niko hapa na Said bin Saidi kuweza kuzungumza mambo mawili matatu, lakini kubwa tutakwenda kujadili kidogo kauli ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally baada ya kusema kwamba Simba ndio chachu ya Young Africans kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko poa Mwanaidi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa Mwanaidi.
Saidi, sote tunakubaliana kwamba Simba Sports Club ndio chachu ya Young Africans kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa.
Mwanaidi, sio mbaya ukiona mwenzako kapata mafanikio na wewe ukapambana kuyafikia mafanikio ambayo mwenzako kayapata. Yes. Ukiangalia kwa misimu ambayo Simba amefanya bora sana katika mashindano ya kimataifa, pia Yanga alitamani kufanya kama Simba alivyofanya. Simba aliingia mara tatu mfululizo kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga nafikiri pia kile kitu ambacho kilikuwa kinamuuma sana, kwa sababu mashabiki wa Simba walikuwa wanawatambia sana wa Yanga kwamba Simba ndo baba lao kwenye mashindano ya kimataifa, sio? Na unaona Yanga baada ya kukaa miaka mingi, baada ya kuingia Ghalib Said Mohamed kwenye klabu ya Yanga kuifadhili, lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi Said baada ya kupata kiti cha urais, unaona Yanga hivi sasa ni kama wanabadilika. Msimu uliopita walifika fainali kwenye mashindano ya shirikisho, ni hatua kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini msimu huu unaona kabla ya hatua makundi kufika wameshafuzu katika hatua ya robo fainali. Kwa unaona kwa kauli ya Ahmed Ally unaona ni kama kwa kiasi fulani iko sawa, kwa sababu Yanga walikuwa na jambo la kuiga kwa Simba, kwa sababu Simba walishafuzu mara tatu mfululizo kwenye hatua ya robo fainali ya hatua ya Champions League. Kwa unaona Simba ni kama kauli yake na ukweli fulani hivi kwamba Simba ndo chachu kubwa ya Yanga kufanya vizuri na kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya mashindano ya CAF Champions League.
Saidi, kama tunakubaliana kwamba Simba Sports Club ndio chachu ya Young Africans kufanya vizuri, basi tukubaliane pia na kauli ambayo wanayanga wamekuwa wakisema kwamba Simba ana cha kujifunza kupitia Young Africans. Mfano mzuri ni huu Saidi nakupa. Yanga amefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Simba amewahi kuingia lakini hakufika popote. Kwa miaka mitatu amepita robo fainali tatu, lakini Yanga kwa msimu mmoja tu ambao sasa hivi ameingia tayari tunavyozungumza amefuzu, na alivyopata nafasi ya kushiriki kwenye shirikisho amepita mpaka kufika kwenye fainali na kwa bahati mbaya hakuchukua. Simba naye ana cha kujifunza kwa Yanga kwa muda mchache ambao ameingia kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kuna makubwa ambayo tayari ameshayafanya.
Yes, ukiangalia Mwanaidi sio vibaya. Unajua hii kauli ya kujifunza watu wameichukulia kwa vibaya sana. Yaani kwamba ukimwambia Simba ajifunze kwa Yanga watu wanachukulia tofauti, sio? Hata Yanga ukimwambia ajifunze kwa Simba watu wanachukulia kama ni kupaniki. Hapana. Ni jambo ambalo lipo. Yanga amefika hatua nzuri kwenye shindano la shirikisho, sio? Amefika fainali. Kwa hiyo Simba hajawahi kufika fainali kwenye mashindano ya shirikisho. Ni kwa mara ya kwanza klabu ya Tanzania inafika hatua ya fainali ya shirikisho. Kwa hiyo Simba pia ana jambo la kujifunza kwa Yanga. Wamefikaje fainali mpaka shirikisho? Wamekutana vikwazo vingi katikati, lakini vyote waliviruka. Kwa nini? Nafikiri Simba wana jambo la kujifunza pia kwa Yanga. Kwa hiyo hata hapa ikitokea mmoja wapo akasonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali, pia kuna jambo pia la kujifunza kwa mwenzie, kwa nini amevuka? Kwa sababu Simba katika misimu yake mitatu mfululizo amekuwa akiishia robo fainali. Kwa hiyo kama Yanga atafuzu kuelekea mbele, Simba bado ana jambo la kujifunza, licha yeye mara tatu mfululizo kafanyaje? Kafika, lakini zote ameishia kwenye robo fainali. Kwa hiyo kauli ya kujifunza watu nafikiri wanachukulia kiutani zaidi kwamba okay, mimi nikiambiwa nijifunze kwa Simba ni kama ile dharau fulani hivi inatokea, lakini sio hivyo. Jambo la mwenzako kufanya vizuri na wewe kujifunza kupitia yeye sio jambo baya na sio matusi labda, ila ni utani tu ule wa jadi ambao nafikiri ndio unapelekea watu kuweza kuleta ukakasi kwamba sisi hatuwezi kujifunza kupitia Simba. Lakini yes, Yanga ana jambo la kujifunza kupitia kwa Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League, kwa sababu Simba ameingia mara tatu mfululizo kwenye mashindano haya kwenye robo finali, lakini pia Yanga ameingia finali kwenye shirikisho. Kwa hiyo Simba pia ana cha kujifunza kwenye mashindano ya shirikisho kwa Yanga, kwa sababu Yanga amefikia hatua ya nusu finali. Simba alishia robo finali ambayo ilitolewa nafikiri na Orlando Pirates kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo nafikiri ili jambo la kujifunza lisichukuliwe kwa tuseme image mbaya kwamba kujifunza ni dhambi. Hapana, kujifunza ni kitu ambacho kipo. Ndio nimekwambia hapo, ukiona mwenzako leo ameleta TV usi nyumbani kwake usinune, wewe pia pambana, Leta TV nyumbani kwako.
Usinune.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mwenzako akifanya vizuri, jifunze kupitia yeye, pambana, ikiwezekana umpite pale alivyo. Na sisi binadamu ndo tulivyo, kuna muda unapambana ili ufanyaje? Ufanye vizuri, umpite hata yule ambaye unaona ni kioo chako kwamba nataka nifanye vizuri kama yule, lakini sio yule tu. Ikiwezekana nimpite mafanikio alifanyaje? Aloyapata.
Haya bwana, huyo ni Said bin Said, na sote hapa tunakubaliana kauli ya Ahmed Ally iko sahihi kabisa kwamba Simba ndio chachu ya Young Africans kufanya vizuri na si vibaya kujifunza. Yanga wamejifunza kupitia Simba, lakini pia Simba wana cha kujifunza kupitia Yanga. Kwa hiyo hawa wawili wote kila mmoja kwa nafasi yake ana cha kujifunza kupitia kwa mwenzie. Said bin Said amezungumza mengi hapa, na kwenye Rabbi Sports kwa leo hatuna mengi sana. Tulikuwa na machache tu ambayo tunajadili hapa. Mwanaidi Ramadhani ndo jina langu, nilikuwa na Said bin Said hapa. Mpaka wakati mwingine, hii ni Rabbi TV. Bye bye.